Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu popote pale ulipo. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa, na niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Kuna videos mbili ambazo naamini kama haujafuatilia then ulimiss vitu vingi sana. Nilishafanya uchambuzi wa NDC ambao alifanya kina Sifuna Babu Owino huko Ufungamano, lakini pia vile vile story ya Winnie Odinga kuhudhuria mkutano wa NDC ambao pia ulikuwa umeandaliwa huko na kina Oburu, nazungumzia Jamhuri Showground. Kwa hiyo hapa nyuma ukimalizana na hii rudi, kuna vitu vingi sana ambavyo vimekupita mtazamaji wangu. Lakini sasa kwenye hii video nilibakisha uchambuzi wa NDC ambao walikuwa wameandaa timu hiyo ya Linda Ground ambayo inaongozwa sasa hivi na Oburu. Bila shaka kuna baadhi ya vitu ambavyo vilitokea ambavyo kwa upande wangu mimi sikushtuka sana, lakini kwa ajili ya mtu ambaye alikuwa kazini, alikuwa busy, hakufuatilia kilichofanyika huko Ngong Road Jamhuri Showground, ni kwamba Oburu alitangazwa rasmi kama kiongozi wa chama. Nasir alimaintain nafasi yake ya unaibu wa kiongozi wa chama. Arati pia vile vile aka maintain DP position, lakini mwisho siku Osotsi ndo akatolewa. And hapa kwa Osotsi ndo nilikuwa nimeshangaa sana kwa sababu hata formula ambayo alikuwa anatumia ilikuwa formula fulani hivi ya ajabu sana, mtazamaji wangu. Cha ajabu zaidi kwenye mkutano huo Sifuna hawakumzungumzia and I was like what's up, and nikakumbuka juzi kati hapa waliambiwa kama chama, hebu nendeni mka tengeneze, I mean, nendeni mwelewane mtengeneze hii story kivyenu. So far bado Sifuna anabaki kama secretary general, so tunasubiri kuona kitu ambacho kitatokea, lakini cha ajabu ni kwamba Sifuna kwa upande wake yeye mwenyewe ashaamua kwamba sio lazima awe SG wa chama, na alishasema hivyo kwamba mimi sijazaliwa kuwa SG wa chama. Lakini pia vile vile kuna mambo mengi tu ambayo nitakuonyesha hapa. Tear gas huko pia ilitokea, na this time round sio ya ODM ya ambayo ya kawaida ambao waga wanashambuliwa ODM, hapana. Lakini pia vile vile kwa waliohudhuria kulikuwa na kusafirisha watu ambao walienda pale. Nitakupa drama ya Osotsi namna ambavyo walikuwa wanamtoa and mashambulizi pia kwenda kwa Ruto, sijui ndo kumtishia au ndo mashambulizi, mtazamaji wangu nitakuonyesha hapa, lakini mwisho siku nitagusia kidogo upande huu mwingine wa kina Babu ambao pia walikuwa na resolutions, yani baadhi ya vitu ambavyo walikaa chini wakapiga hesabu wakakubaliana kwamba ndo watafanya going forward, kwa sababu wengine wetu tulikuwa tunafikiria watakuja kushikana, yani akina Sifuna akina nani wale watakuja kushikana na hawa watu wengine, lakini imeshakuwa vigumu tayari, washachora line, hawa wanaamini huku, wengine wanaamini huku. Though akina Sifuna bado hawajaamua wanaenda wapi, lakini I'm 100% sure nilishawaambiaga hapa kwamba kina Sifuna Babu atasupport Kalonzo Musyoka ambaye ndo atakuwa flag bearer wa United Opposition come 2027, that is next year. But again this other side na wao walishaamua, kina Oburu, kina Wanga, kina Junet walishaamua kwamba wao wanamsupport William Samoei Ruto, so tusubiri tuone kitakachofanyika. Nachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho, mtazamaji wangu. Make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati, alafu wale wa kushare, tunapatana mwisho wa video. But kabla sijaendelea, naomba tupitie taarifa hii hapa, Team Double Updates, na mtu yeyote ambaye anaweza akatamani kuungana na sisi. Let's go. Kwanza kabisa niseme asante kwa ndugu zangu, marafiki, wafuasi wa Double Updates na wageni wote ambao wameamua kujinyima na kusimama na huyu mtoto wetu Amos Tome ambaye ni mzaliwa wa huko Kakamega. Kwa wale ambao labda hawajui historia yake na wanaweza wakatamani kusaidia kivyovyote vile, kwa ufupi kabisa hii ndio stori yake. Amos anaishi na babake ambaye anaitwa Benson na mtoto wao msichana ambaye mnamuona kwenye picha hii. Cha kushangaza na kuumiza zaidi ni kwamba mama yake alipoachana na babake aliamua kwenda peke yake, akawaacha watoto na baba yao, na Amos akawa mmoja wa watoto walioachwa. Ikabidi baba ambaye ni Benson abebe mzigo wake kwa sababu hakuwa na njia nyingine, angefanyaje? Na mama aliamua waachane. Benson alinitafuta mwezi uliopita Wakati tulikuwa tunafanya project ya Meru ambapo tulikuwa tunampeleka Godfrey shuleni. Kwa wale ambao wanafuatilia Double Updates, nakumbuka vizuri, na kwa sababu huwa Benson anafuatilia Double Updates na kuona namna ambavyo huwa tunasaidia watoto walemavu na yatima, aliona tutafute na akaomba tumsaidie sehemu ambayo tutaweza. Cha kwanza naomba tumtafutie Amos wheelchair, yani asiwe anatumia hii kwa sababu kwa kinachoonekana hata wewe mwenyewe unavyoiangalia picha hii inamuumiza kiukweli, na inabidi pia tuelewe kwa sababu walikosa namna, ikabidi watafute njia, yani ndo kabisa wamtengenezee hii awe anakalia, kwa sababu sasa huwezi ukambeba kila mara au hawezi akalala kila mara. Lakini ukiachana na wheelchair, cha pili, kwa sababu Amos lazima awe karibu na babake ili atunzwe, lakini pia vilevile aangaliwe vizuri. Benson mwenyewe anaomba tumsaidie kufungua biashara ya kuku wa gredi pale nyumbani. Yani hapo kabisa atakuwa na urahisi kwenye kuangalia mtoto wake, but at the same time awe anafanya biashara yake ambayo pia itamuingizia kipato ambacho mwisho wa siku kitamsaidia pakubwa kabisa kumlea huyu mtoto wake Amos, lakini pia vilevile itamsaidia kulea na kupeleka shule huu mtoto wake msichana ambaye muda mwingi unakuta Benson anapoenda kibarua ndo mtu ambaye anaachwa, yani huyu mtoto msichana ndo anaachwa amwangalie Amos kidogo, unakuta hapo hata shule hawezi kuenda namna ambavyo inatakikana huyu msichana. Kwa hiyo tukimfanyia hivyo Benson itakuwa vizuri kabisa. So naomba wewe na wote tu ambao kwa namna moja au nyingine mmeguswa, yani chochote ambacho mnaweza mkapata au unaweza ukapata, details ndio hizi hapa kwenye screen yako, itasaidia pakubwa sana inshallah. Wakati naongea naye Benson kupitia simu au kwa simu, nilimwambia inshallah kabla mwezi huu wa tatu haujaisha, nataka nifike Kakamega mwenyewe, nitajitolea nifike Kakamega. Cha kwanza niwapelekee hiyo wheelchair, na cha pili hapo hapo tu nihakikishe kabisa nyumba ya kuku imejengwa, kwa sababu ndo ambayo itasaidia hata biashara Benson afanye akiwa pale nyumbani and itawasaidia kusukuma maisha. Kwa hiyo asanteni sana kwa mara nyingine wote tu ambao tumeshirikiana, tunaendelea kujinyima, tunaendelea kuchanga kidogo kidogo. Tunaamini kila kitu kitakaa vizuri sana, so asanteni and may God bless you. Ndo project yetu ya mwezi huu, mwezi wa tatu, and naamini kabla mwezi huu hapa haujaisha, basi tutakuwa tumemtafutia Amos wheelchair nzuri tu ambayo atakuwa anatumia, lakini pia vile vile Benson ambaye ndo babake tutahakikisha kabisa tunamfungulia hiyo biashara kwa kujenga. Kitu kwanza lazima tujenge kanyumba ambao ndo atakuwa na tumia kuhakikisha kwamba na kuku wa kuuza wa grade and kwa mama yake sio tutamwambiaje, lakini pia na yeye ajaribu. Sawa, watu wanaachana, mambo ni mengi, watu wanapigana, dunia ndo hivyo, kuna kuachana, kuna kupatana, lakini popote pale alipo mama Amos, tunakuomba if kweli uko mbali kidogo na Amos, Amos anakuhitaji, naamini hivyo, anaweza akawa anakuhitaji kwa njia tofauti tofauti, sio lazima ukae nao pale, lakini msaada kidogo kidogo utakuwa umemsaidia pia na Benson ambaye pia ni baba. Yani kwa wakati huu nyie ni wazazi, si ndio? And naamini everything will be fine. Thank you. Sawa sawa, nao hapa mtaniruhusu nianze na mabadiliko ambayo walifanya pale, kwa sababu I think moja ya kati ya vitu vikubwa ambavyo mtu ambaye alimiss event au shughuli hiyo au NDC hiyo ya kina Oburu anaweza akatamani kujua ni mabadiliko, walifanya mabadiliko gani. Kwa hiyo kwanza kabisa acha nikupe nafasi uitazame video hii. Junet ndo dereva ambaye alikuwa anahakikisha mambo yanaelekezwa namna ambavyo wao wenyewe wanataka. Kwa hiyo hebu tazama kwanza video hii hapa ndo tuzidi.
Every name, and it's the delegate that will decide on every name. Now, I am going back to the list that I read for you, and I want the ushers to give the mic to the proposers and seconders. I am starting with the party leader, Senator Dr. Oburu Oginga. Nataka proposer and seconder. Apewe microphone mara moja. Peana microphone. Nataka Mheshimiwa Naicca mpatie propose. Sharif Kachini. Haya, Naicca, can you propose? Propose.
What do I do? I propose. I, Johnson Manya Naicca, I propose and second.
No, you can only propose. Now, seconder, can we have a seconder here? Patia huyu mama, patia huyu mama.
Haya, haya. I, Anthony Tom Oluoch, second the election of Dr. Oburu Odinga as party leader.
Now, let me put the question.
Hatuwezi kuwa bila power.
Now that we have a proposer and a seconder, as many of that opinion say aye. As many of the contrary opinion say no. The ayes have it. Now, Dr. Senator Oburu Oginga is the party leader of the Orange Democratic Movement
Hatuwezi kuwa bila power.
I want to get a proposer and a seconder for Senator Godfrey Osotsi to be the deputy party leader of ODM. Haya, asanteni sana, asanteni sana. Sasa seneta wa Vihiga hana proposer na seconder. As many of that opinion say aye. As many of that opinion say nay. Sasa kama huna proposer na seconder, inamaanisha wewe hauwezi kupata hiyo kiti. Let us move to the next. Eh? Now, let me put the question now again. The senator of Vihiga, Godfrey Osotsi, was brought here by the National Governing Council to become a deputy party leader. But we cannot find here a proposer and a seconder. We are going to drop him as a deputy party leader. As many of that opinion say aye. As many of that contrary opinion say nay. Senator Godfrey Osotsi has been dropped at the Special Delegates Convention as a deputy party leader of the Orange Democratic Party.
Alright, hapo kwa party leader ambaye ni Oburu walishasemaga kwamba watafanya hivyo and at some point niliona hawakuwa na sababu ya kuhudhuria kina Edwin Sifuna na Babu Owino kwa sababu hawangetoboa. Honestly speaking, surely tuseme timu yangu mimi tunaenda kwenye mashindano alafu mimi kwenye timu yangu ndo tuna referee. Referee ni yani sisi hapa tulipo ndo tuna referee. Referee ni mmoja wetu. Sasa tunashindwaje kushinda? Kwa hiyo lazima ingetokea ilivyotokea, ndio Oburu lazima angekuwa party leader. Hakupiga kura, hawakufanya nini, ilikuwa ni ametangazwa tu kwamba jamani, sijui nani aseme ai, sijui nani aseme nei, sijui nini, shughuli ikaisha, Oburu ndo akawa party leader. That was expected. Sidhani kama hiyo ilishtua watu wengi, na Simba Arati ku maintain nafasi ya deputy party leader, hiyo ilikuwa imetarajiwa. Hapa kwa Osotsi kidogo ndo ilikuwa imeleta issue, but again simuona namna ambavyo wamefanya hapo. So hapa kwa Osotsi surely hawakuwa fair kwa sababu huwezi ukaniambia eti nyie mjikusanye na mashabiki zenu, yani wafuasi wenu ambao wanawapenda, na kweli mmekuwa mkiimba swala la hamtaki akina Osotsi, hamtaki akina Babu, hamtaki akina Sifuna, afu mnaenda mnakutana mnajifanya ni kama mko neutral kuulizia kama kuna watu wanamtambua Osotsi au hapana. Kama hatambuliki then there is no need ya kuendelea kumruhusu awe naibu wa I mean, awe naibu wa kiongozi wa chama. I was like, jamani, this one doesn't make sense. They were not fair kabisa hawa watu.
But at the end of the day ilikuwa kwenye mipango yao, na moja kati ya vitu ambavyo walikuwa wanataka kufanikisha ni kumtoa Osotsi kama DP, umenielewa, kama naibu wa Oburu, na wakafanikiwa kufanya hivyo. Swala la Sifuna, I think hii bado watakuja kutengeneza. I don't know kwa nini hawakuizungumzia hii, na hata kama walikuwa wanaizungumzia, walikuwa wanaizungumzia kiwasiwasi sana. I don't know what happened. Sijajua kwa nini Osotsi naye katupwa nje, afu Sifuna wakaogopa. I don't know the reason why hiyo ikaenda hivyo, mtazamaji wangu, but maybe kuna kitu wanapanga, so let's wait and see. So I think hapo kwa upande wa mabadiliko tuko vizuri kabisa. Tuje hapa kwa tear gas ambayo ilipigwa. So this time round hii tear gas haikuwa ni ya kushambulia ODM ambao tumezoea. Sasa hivi ODM maybe ukisikia tear gas labda akina team Linda Mwananchi ndo akina Sifuna, Babu Owino, umepata, akina Orengo, akina nani wale, akina Caroli Omondi na maybe akina Gachagua, but this other side ambao wana support serikali ni ngumu sana wakule tear gas kwa sasa hivi. So what happened ni kwamba kumbe kwa NDC hiyo ya kina Oburu, kwa ambapo tear gas ilikuwa inatupwa, kulikuwa na namna ya kuingia pale ya kuhudhuria. I think kulikuwa na mwaliko, na mwaliko wenyewe nadhani kulikuwa na kama sio kadi, na kuna kitu watu walitakiwa kuonyesha, maybe I don't know walikuwa wanataka kuonyesha nini entrance kuingia. Tofauti na this other side ya kina Sifuna, huko ilikuwa free kuingia, bora ushajua iko wapi, sehemu gani, eneo la tukio iko wapi, unafika tu unaingia, ilikuwa ni free kabisa. But this other side kulikuwa na namna, so kuna vijana wengine ambao walitaka kuhudhuria hiyo ya kina Oburu, so walipofika pale wakawa wanashtuka kwamba kumbe huku watu hawaingii hivi hivi, sio kama unanielewa watu huku wanaingia kwa mipango kabisa and that's what happened. So wakafika pale wakawa wanataka kuingia and baadaye kilichotokea ilikuwa ni tear gas. Vijana wakawa wanasukumwa, wanafukuzwa na nini, but again ikanionyesha kwamba kumbe mkutano wenyewe ulikuwa umepangwa, yani kiasi cha kwamba kwa namna hii, yani hapa kama haukuwa umealikwa huwezi ukaingia. Sio kama unaendelea, so sijui kama walikuwa wanalenga maybe kuna wengine wangeingia pale kuvuruga au kuna wengine ambao maybe wangeingia kuleta utofauti, kwa sababu pale vitu vilitakiwa kwa uniform. Yani Junet akisema ni yes, inataka kuwa yes. Watu wakitaja mtu fulani wao wakitaja mtu fulani ambaye wanataka inakuwa ni yes. Walikuwa washajua utaratibu, so maybe wageni wangeingia ingekuwa ni issue, mtazamaji wangu. But again it was colorful. Orange fulani ambayo imekolea sana. But again about kuwa colorful na of course orange kukolea na vitu kama hivyo, bila shaka watu walikuwa wanasafirishwa. Yeah, watu walikuwa wanasafirishwa kutoka sehemu tofauti tofauti and I think ni swala ambalo tumeliona kwa wanaoongoza serikali hii hapa ya Kenya Kwanza. Nazungumzia William Samoei Ruto na ndugu zake. Siku hizi hapa ODM pia wameanza kusafirisha watu, tengeneza uniform nini, watu wafike pale ndio ionekane kabisa crowd ni kubwa, umeelewa sijui, lakini deep down tunajua vizuri wanaokuwa na mashabiki ambao ni wa kweli, ambao ni wa damu ni this other side. Wachana na hii nyingine ambayo inapangwa, viongozi wana dictate wanavyotaka na nini. Uongozi wa ODM siku hizi umebadilika sana, mtazamaji wangu, na ni miongoni mwa vitu ambavyo vinashangaza kweli kweli. So watu kusafirishwa ilikuwa ni true story. Kulikuwa na mabasi huko nje ya ambazo zilikuwa zinasafirisha watu. Story ya Osotsi nadhani nilishakuwekea vizuri hapo. They were not fair kabisa, hawakuwa fair na walifanya hivyo kwa sababu Osotsi hakuwa and kwa sababu wao wenyewe walikuwa washa mobilize wafuasi wao ambao kila kitu kinatakiwa kwenda yes yes wanavyotaka na wasichokitaka pia kilikuwa kinaenda hivyo hivyo ambavyo hawataki, sio kama unanielewa. Ya kuwa na issue nyingine tofauti na hiyo. So ukiachana na story ya Osotsi, mashambulizi kwa Ruto pia ilikuwepo, but before that I think hii tear gas ambayo vijana walikuwa wanapigwa nitakuja kukokea baadaye and maybe niunganishe na mashambulizi ambayo niliona anapelekewa William Samoei Ruto na watu wake and niliona Ruto anaambiwa kuhusu swala la, I think ilikuwa ni zoning ya kama ni ODM inatakiwa kwa ODM hawafai kuleta mchanganyiko. For example Mombasa, Unajua Mombasa yule SG wa UDA anaitwa nani? Anaitwa Omara au nani yule SG, Secretary General wa chama cha UDA anaitwa nani? Yule bwana anataka kuwa governor Mombasa. And hapo hapo lazima atakuwa anapigana na Nassir ambaye ni governor Mombasa na ni deputy party leader ODM. And nikiangalia polepole history ya Mombasa, I think inaleta issue hapa katikati ya UDA na ODM, kwa sababu at some point UDA wanataka kuingilia sehemu ambazo ODM imekuwa ikafanya vizuri. ODM wanaamini sehemu hizo ambazo wao wamekuwa wakipata nafasi, UDA hawafai kuweka mtu. Sijui kama unanielewa mtazamaji wangu. Yeah, so kidogo inaleta utofauti fulani. So wakawa wameweka clear pale kwamba jamani, sehemu zetu zibaki sehemu zetu, tuheshimiane tunapoenda kwenye mazungumzo, inabidi tuheshimiane. So I think hizi videos watu wanatakiwa kupita nazo kwanza, mzione, alafu ndo tumalizie, kwa sababu nimebakisha kama ishu moja tu ambayo ni ya upande ule mwingine wa kina Sifuna ambao nilikuwa nimeachia, but I think ni very very important kwa sababu tunazungumzia baadhi ya mabadiliko ambayo yalikuwa yametangazwa na ODM team Oburu Linda ground huko nani panaitwaje huko Jamhuri Showground. Kwa hiyo zitazame kwanza hizi clips alafu ndo tumalizie.
We are now going to move fast and see if we can agree with order, and we are going to put our principles. One of them was stated by Junet, that where ODM has MCAs, where ODM has MPs, where ODM has women reps, where ODM has senators and governors, that is non-negotiable. That is ODM area. We start from there. We start from there. But that is just one of them. That is just one small one. We are going to negotiate, and we are going to form a technical team to start the negotiations. And we are not going to be like other people are saying, that ODM is bought. It's bought by who? At my age, can somebody buy me? Will you buy me with
Anyone in this country who wants to negotiate with ODM, we will not negotiate on our parliamentary strength. Popote kuna MCA ya ODM, mbunge wa ODM, senator wa ODM, governor wa ODM, women rep ya ODM, itabaki na ODM. Kuna wengine nimeona wanaongea mingi, wanasema ya kwamba oh, hapa chini watu wanaweza, basi kama mkilete mchezo, sisi pia tutalete presidential candidate, watu wakutane kwa kiwanja. Usicheze na sisi bana, na usitishe ODM, usitishe ODM. Kama kuna viongozi wako katika viti, sehemu za ODM zinajulikana. Kuna wengine hata tukiwachilia nafasi wasimame na mtu ya ODM, mtu ya ODM atashinda yeye, niko na hakika. So tafadhali, hizi vyama ambayo wanakuja kuongea na sisi, tukae na heshima na uheshimu ODM. ODM ni chama kubwa, ni chama kubwa. Heshimu ODM na usicheze na ODM. Wakikasirika wanaweza haribu vitu.
Okay, sawa sawa. Sisi tunasubiri drama tu, hakuna kitu kingine ambacho tunaweza tukawa tunasubiri. Mwisho kabisa nikimalizia, ilikuwa ni resolution kwa upande ule mwingine wa Linda Mwananchi ambao yeye mwenyewe ndo alisoma kama Secretary General wa Azimio. Namzungumzia mbunge Caroli Omondi ambaye wao wanaamini wataungana na kwa alivyoongea mimi naweza nikasema wataungana na kina Kalonzo, and I told you this one before. Unajua Caroli Omondi ni Secretary General wa muungano wa Azimio la Umoja ambao inaongozwa na Kalonzo Musyoka ambaye alitangazwa kama kiongozi wa coalition na Uhuru Kenyatta ambaye ndo mwenyekiti wa Azimio. So you understand when we talk about united opposition, jua kuna connection ambayo inayo na Linda Mwananchi, so hufai kuwa na wasiwasi mtazamaji wangu when it comes to mimi kukuambia Linda Mwananchi itakuja kuungana na United Opposition siku za usoni. Subiri, utaona mwenyewe, utaona wakisupport Kalonzo Musyoka. So that's it. So nakupa hii video ya Caroli alafu tumalize kabisa hii chapter.
Now I will tell you the resolutions. I'm the Secretary General of Azimio, the last party where Baba ran. Hiyo ndio ilichukua chama ya Baba ya mwisho. We have resolved here, as ODM, we will not leave Azimio. We will work with Baba's friends in all political parties until we form the next government. And as Azimio, chama cha Baba, we will produce a presidential candidate and a deputy presidential candidate. Tumekubaliana? And let me tell you, my brothers and sisters, we will win. We will win.
Sini wa baba.
Second resolution. Second resolution. As ODM, we will not work with UDA. Ile group sasa watakuwa Linda Ruto, sio Linda Ground. Sasa hawa ni Linda Ruto. Hiyo ndio jina yao kuanzia leo. We have also resolved that when we form government, we will, adui ya kwanza, ufisadi. We will not just recover property, we will jail. We will jail. Hii kitu kuambiwa ati tunajenga affordable housing, we ndio unaleta msumali, unaleta simiti, unaleta chuma, unaleta mlango, unaleta dirisha, unaleta choo, unaleta sink, hiyo tutakufunga. Hii kitu ya kudanganya Wajaluo, umebinafsisha kampuni za sukari na umechukua miwa ya serikali bila kulipa, Nucleus Estate worth 100 billion, utarudisha hiyo pesa na tutakufunga. It will not happen. Tumekubaliana? I am telling you another resolution. Tumekubaliana tutakuwa na usawa nchi hii. The government we will form, as in the aspirations of Raila Amolo Odinga, will deliver on what we call usawa. ODM, our first motto was maisha bora. Si mnakumbuka? Ndio tukiwa na tuko tayari. Tutarudi kwa usawa, maisha bora kwa Wakenya wote. So let the word go forth from here to the rest of the world that change is coming to Kenya, and that change will be driven by young people. Gen Z, mko kadi, hamko kadi? Mko kadi, hamko kadi? With those, I thank you. And I will put the question. As many as of that opinion say aye. As many as of the contrary opinion say nay. There being no nay, the ayes have it. Tuonane ni Mombasa.
Sawa sawa, asante kwa wewe ambao umetazama mpaka dakika hizi hapa. Wewe ni bingwa na kushukuru sana.
Kwa mtu ambaye bado haja subscribe, sorry, kindly subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati, like the video and mwisho wa siku you can just share, there is no problem. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.